Miongoni mwa nyimbo ambazo cover lake lilisumbua sana na kuleta mijadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na hii nyimbo ya MARIOO ambaye amemshirikisha Harmonize. Kwani baadhi ya wachambuzi wa kiburudani na wataalamu wa kuconnect dot walituletea baadhi ya picha ambazo ziliwahi kupigwa za aina hii, ikiwemo wachezaji na watu wengine ambao wapo kwenye industry ya burudani ambao waliwahi kutumia idea hii kutengeneza cover ya kitu chao. Sasa hii video imetoka leo Alhamis majira ya asubuhi asubuhi. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vimewashangaza watu wengi ni pamoja na hii hapa ambayo inaendelea kwenye ukurasa wa Instagram wa Chino Wanaman. Chino ni miongoni mwa wasanii ambao wamepost kipande cha hii video na kushare na watu kwamba yo, hii video ipo out now. Link zipo kwenye akaunti zao za Instagram. Ni ujumbe ambao unasomeka kwenye post aliyopost Chino Wanaman. Why this? Ni kwa sababu back in the days kuna story ambazo zilikuwa zipo kwenye mitandao ya kijamii kwamba Chino Wanaman na MARIOO kidesign kama hawako sawa. But mpaka leo MARIOO hakuwahi kusema chochote nini ambacho kinaendelea kati ya yeye na Chino, lakini Chino Wanaman alikuwa ni mtu ambaye amejaribu kuongea kwa nafasi yake kwamba kuna vitu haviko sawa baina ya yeye na MARIOO. Ukizingatia hata kwenye show yake ya Wanaman Experience MARIOO hakutokea, Jaiva pia hakutokea. Kwa hivyo watu ni lazima waliconnect hizi dot na kuona kwamba kati ya MARIOO na Chino kuna vitu ambavyo haviko sawa. Sasa MARIOO amekuja kudondosha comment yake kwenye hichi ambacho Chino alikipost na akaweka ki-emoji cha kopa. Harmonize pia alidondosha comment yake akaweka ki-emoji cha kopa tu, alafu Chino Wanaman akaja kureply hapo down akaandika big brother, afu akaweka vi-emoji fulani vivi fire. Wapo watu wengi sana ambao walidondosha comment zao akiwemo DJ Ali B akasema this is what I like to see, afu akaweka vi-emoji fulani hivi vya moto kidesign kama amependa hichi ambacho Chino amekifanya, kwamba hichi ni kitu ambacho alikuwa anatamani kuona kinatokea, right? MC Garabia akaandika nice one, afu akaweka kimoji cha moto. Mr Black huyu hapa ni comedian pia alikuja kucomment safi sana. Kuna huyu mwingine ambaye alidondosha comment yake akasema kwamba mnatuchanganya wambea, akaweka emoji vya kucheka alafu akasema hadi kizunguzungu. Kidesign kama kilichokuwa kinaendelea baina ya MARIOO na Chino mpaka sasa hivi ngoma imetoka, wamekuja kupostiana, Chino amepost video ya MARIOO kidesign kama wanachanganya kwamba yo, what one baby. Kuna huyu mwingine ambaye amesema MARIOO na Chino ni kama Issa Tambu na Doto Magari. Ikiwa hivi kwenye game contact zitakuwa nyingi tena kwa uzuri tu. Hapa kati aliweka vi emoji fulani vivyo moto. As you can see vile watu ambao wamefurahishwa na hichi kitendo ambacho kimefanywa na Chino Wanaman kupost hii video ya mtu ambaye inasadikika kwamba kuna vitu haviko sawa baina yake. Hichi kitu kina sound vipi kwenye masikio yako? Hii inaongea nini kutokana na kile ambacho aliwahi kukiongea Chino Wanaman na hichi alichokifanya? Kuna positivity au negativity yoyote? Mimi naitwa official Roykan underscore 255 crush wa dadako.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.